Kama mnavyofahamu, tulikutana hapa kuzungumzia swala la serikali kumiliki masomo ya dini na maombi kadhaa tuliyofanya. Kwa hivyo naomba nitumie fursa hii kuwasomea taarifa fupi inayotokana na dhana na kusudio hilo tulilolifanya pamoja wakati uliopita, na leo tunafanya mrejesho. Bismillahirrahmanirrahim. Taarifa kwa vyombo vya habari, swala la mtaala wa somo la dini ya Kiislamu. Ndugu waandishi wa habari, siku ya Hamisi ya tarehe 10 mwezi wa 8 tulikutana nanyi kuelezea swala la serikali kumiliki mitaala ya somo la dini ya Kiislamu, lakini pia katika somo hilo la dini ya Kiislamu mambo yote ya imani yanayohusiana na dini yataondolewa. Haya ndiyo tuliyozungumza siku ile, na msingi wake tumesema taarifa ile ilitujia, tukawaona wahusika, tukaongea nao, tukashindwa kupata muwafaka wa pamoja, tukaazimia kukutana na waziri. Namba mbili, katika mazungumzo nanyi pia tuliomba kukutana na waziri mwenye dhamana husika kwa haraka ili tujadili kwa pamoja jambo hili kwa mustakabali wa amani na utulivu wa nchi yetu. Msingi wa jambo hili ulikuwa umejenga mambo ya imani yana mguso mkubwa na inawezekana yakaweza kuchafua utulivu na amani yetu. Tukafikiri ilikuwa ni lazima tuchukue utaratibu mzuri katika kuliendea jambo hili. Namba tatu, tunashukuru Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia alitusikia ombi letu, na hilo kama nilivyosema mwanzoni ni kushukuruni na nyie mlitusaidia kupaza hii sauti na kumfikia. Alhamdulillah, ilisaidia na yeye kuisoma barua yetu tuliyompelekea vizuri. Alisikia ombi hili letu, aliomba tukutane naye kwa ajili ya mazungumzo kama tulivyotaka sisi katika barua yetu na kama tulivyosema katika kikao chetu pamoja nanyi hapa. Ndugu waandishi wa habari, tulikutana na waziri siku ya Jumamosi akiwa na wataalamu wake wa Taasisi ya Elimu Tanzania. Tulizungumza jambo hili na kukubaliana kama ifuatavyo. Kama tulivyoeleza mwanzoni, jambo letu lilikuwa na msingi wa mambo mawili makubwa ambayo ndio msingi wa makubaliano yetu. Jambo moja, hivi ni kweli sasa serikali inataka kumiliki dini na masomo yake? Na kweli serikali inataka kuondoa mambo ya imani katika masomo ya dini? Haya mambo yalikuwa mambo ya msingi tuliyojadili pamoja na waziri na timu yake ya wataalamu wa taasisi ya elimu. Jambo la kwanza tulilokubaliana, swala la umiliki wa mitaala ya somo ya dini litabaki kwa wenye dini kama ilivyokuwa zamani, na serikali itashirikiana na wenye dini katika kuboresha mambo ya kitaaluma. Kama tunavyofahamu, kwa kawaida mitaala na silabasi hupitiwa kila baada ya muda kuona inakidhi kiasi gani mahitajio ya wakati husika. Tumekubaliana jambo hilo sasa halitaendelewa na serikali ikiwa peke yake, itawahusisha wanadini kuhusiana na maudhui ya dini yanavyokwenda, lakini maudhui yanayohusiana na mambo ya kitaalamu haya wanadini watashirikiana na wataalamu kutoka taasisi ya elimu ili kuweka mambo sawa sawa. Jambo la pili, swala la dini na imani haliwezi kutenganishwa kama tulivyoeleza awali kwamba kama serikali ina nia ya kuondoa imani katika dini, maana yake hiyo sio dini tena. Kwa hivyo mwafaka tuliokubaliana, swala la dini na imani haviwezi kutenganishwa, kwani imani ndiyo msingi wa mafundisho ya dini. Kwa hivyo katika mambo haya mawili tumekubaliana hivyo, na tayari waziri atasimamia vikao vya pamoja kati ya taasisi za dini na wadau wa elimu ya dini na taasisi za kitaaluma kwenye serikali ili kuona jambo hilo linaweza kufanyika kwa kiasi gani, kwa namna ambavyo itakidhi hitajio la kila upande bila kuweka taharuki ya namna yote. Namba tano, tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kukubali ule wito wetu kwa sura yote itakavyokuwa, baada ya kupata barua yetu au baada ya kupata taarifa yenu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kubali kule kukutana na sisi, lakini pia tunashukuru kukubali kuweka mazingira rafiki yatakayowezesha masomo ya dini yaelezwe kwa namna nzuri, yasimamiwe na wahusika Ili kuondoa uwezekano wa hatari ya kuingia kisicho cha dini ndani ya dini au kukiondoa cha dini ndani ya dini. Kwa hiyo tunamshukuru na tunategemea kama tulivyokubaliana utaratibu utaendelea kama tulivyokubaliana ili kupata mwafaka kwenye jambo hili. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, nimemshukuru waziri, nikushukuru na nyinyi kwa sababu upande wenu mlifanikisha sana kufanikiwa kwa zoezi hili. Baada nikisema hivi, nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukuwezesheni kuja hapa, lakini pia nimuombe Mwenyezi Mungu akupeni nguvu pia kama mlivyolitolea taarifa jambo la mwanzo, basi mlitolee taarifa jambo hili pia, itakuwa jema kwetu, itakuwa jema kwa serikali, itakuwa jema kwa mustakabali wa nchi yetu. Msemaji anasema hili jambo mbona linaonekana linafuatwa na upande mmoja. Sina hakika upande wa pili anaokusudia upi. Upande mmoja ni dini, upande wa pili ni serikali. Lakini upande wa
Hapana, namaanisha dini kwa maana Uislamu na Ukristo.
Anakusudia Wakristo.
Uislamu na Ukristo.
Kwa maana hatujaona wachungaji, maaskofu wakizungumzia kama jinsi mnavyofuatilia nyinyi, au dini hii inazungumzwa ni moja tu?
Mimi ni msemaji wa dini ya Kiislamu. Itakuwa sio vema sana kusemea wanadini wenzangu kwa nini wao hawasemi. Hilo ni moja. Lakini la pili, jambo hili linatoa ufumbuzi wa jumla kwamba mambo ya dini yatasimamiwa na wanadini. Kwa hivyo ninaamini marekebisho hayo kama ambavyo tumesaidia kufanya mjadala wake yatawahusisha Waislamu na mwingine yeyote ambaye anasimamia masomo ya dini kwenye eneo lake. Ujumla tunasema kwa jawabu la waziri, mambo ya dini yatakuwa chini ya wanadini wenyewe. Kwa hivyo naamini hilo jambo wakati tunaendelea na mchakato wake litahusisha wanadini kwa uhusika wao. Kwa Waislamu watakuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu watahusika kwenye eneo lao. Hilo ilikuwa eneo moja. Eneo la pili lilikuwa
Vipi serikali ishafika mbali kwenye huu mchakato?
serikali imekwisha fika mbali juu ya jambo hili.
Itasitisha au itafanya maboresho?
Je, inasitisha au inafanyaje? Kama tulivyoeleza awali, tulikutana na timu ya wataalamu wakatuambia ile jambo liko mbali, lakini wakataka tuingie katika jambo hilo kufanyia kazi. Tukapewa ile syllabus kuipitia, tukafanyia mapitio, tukairejesha, lakini msingi wetu ulikuwa bado uko kwenye mambo mawili. Syllabus ile hata kama itafanywa kwamba ni ya Waislamu peke yake kwa namna itakavyokuwa, au hata kama itafanywa ni ya serikali peke yake kwa namna itakavyoridhisha mtaala kukidhi haja ya Waislamu au ni dini nyingine juu ya jambo lao. Msingi wetu ulikuwa umiliki wa kitu hicho, wa somo hilo unabaki kwa nani? Kwa sababu yule mmiliki atakuwa anayo nafasi ya kufanya mabadiliko wakati wowote. Sasa ile jambo ni hatari kidogo kuhusiana na mambo ya kiimani. Kwa hivyo mchakato kweli umekwenda mbali, lakini ulianza kushirikisha wadau pande mbalimbali, lakini kikao chetu cha juzi kilichomalizika kilimalizika kwa maana lile jambo linasitishwa katika utaratibu uliokuwa umeendelea na litarudiwa upya kwa vikao vya pamoja baina ya wadau na viongozi na taasisi wa dini ili kukamilisha kinachotakiwa, ikizingatiwa umiliki wake utabaki kwa wanadini na mambo ya imani hayataondolewa tena, yatabaki kuwa katika sehemu ya mafundisho katika mashule yetu.
Hayya 'alal falah.